Ya taifa ya kinadada ya voliboli itakuwa ikiwania kuhifadhi taji lao la bara Afrika mwezi ujao, huku ikiwania kufuzu kwa mashindano ya dunia ya mchezo huo. Lakini kwa muda sasa, licha ya kuibuka washindi wa bara Afrika, Kenya husalia kuwa kicheko kwenye mashindano hayo. Mwanahabari Victor Ogale alizungumza na wachezaji wa timu hiyo na anatueleza zaidi kwenye taarifa inayofuata.
Timu ya kinadada ya kitaifa ya volleyball imeshinda taji la bara Afrika katika mchezo huo mara kwa mara. Kwa sasa kikosi hicho kinajiandaa kuhifadhi taji lao la bara Afrika mwezi Septemba kwenye mashindano ambayo yatatumiwa pia katika kufuzu kwa mashindano ya dunia. Kwa muda sasa kikosi hiki hakijakuwa kikifanya vyema katika ulingo wa kimataifa licha ya kuwa mabingwa wa bara Afrika. Wachezaji wa timu hiyo wanaonelea hilo ni kutokana na maandalizi duni.
Hiyo title award inaanzia kwanza na Kenya yenyewe kutupea support.
Sisi kufikia hapo, we need a lot of things actually, beside kiwanja, treatment ya players nini.
Hata si tukitaka friendly tunaenda kucheza na timu kama Rwanda ama tunacheza na Egypt, na hizi ni timu yenye si hupiga kila wakati, so hao ndo wana end up kugain na sisi tuko tu ile level same.
Unapata most of the time si tunaanza kutrain one month to game na wale utrain 5 months to game.
Kocha David Lung'aho ana maono sawa na hayo, huku akielezea kukerwa kwake na jinsi serikali kupitia wizara husika ya michezo hutizama tu kwa umbali masaibu yao na kuiacha shirikisho la volleyball nchini kushughulika bila usaidizi wowote.
If we don't change our way of doing things in terms of the support that we give this team, it's going to take a long time before we achieve good results at the World Cup.
Timu hiyo kwa sasa inafanya mazoezi yake katika uwanja wa michezo wa Kasarani. Victor Ogale, KTN Michezo.